Imefichuka kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeingilia dili la kumnasa nahodha wa Biashara United Abdulmajid Mangaro ambaye amekuwa akiwindwa kwa ukaribu na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni Simba. Hivi karibuni kocha mkuu wa Yanga Nabi aliwasilisha ripoti ya usajili ambako miongoni mwa maeneo ambayo amehitaji yafanyiwe maboresho ni nafasi ya mlinzi wa kati akitoka bonge la beki kuja kuwapa changamoto akina Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mpaka sasa Mangaro amebakisha mkataba wa miezi 7 ndani ya Biashara, huku baadhi ya timu zikiwa Simba na Yanga zikipigana vikumbo kumnasa nahodha huyo. Sasa Mangaro mwenyewe akizungumza amesema kuwa ni kweli kumekuwa na mawasiliano kati ya uongozi unaonisimamia na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wameulizia uwezekano wa kunisajili, lakini bado mazungumzo hayo yapo katika hatua za awali. Mkataba wangu na Biashara kwa sasa unasalia na muda ni miezi 7. Kuna timu mbalimbali ambazo zinaonyesha nia ya kunihitaji. Kama mchezaji niko tayari kwa ajili ya changamoto mpya, na ikiwa kuna timu ambayo itafikia makubaliano na uongozi wangu na wa Biashara United, basi mimi niko tayari kusaini. Sasa hayo ndiyo maneno ya beki kisiki Mangaro. Wengi wanapenda kujua shughuli yake na the way ambavyo huwa anacheza pale katika kikosi cha Biashara United. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ni Mandai TV Online, sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama kupata update kwa kina, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo tunakutanika pamoja na tunapeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinakuwa zinapita.